Rais wa Marekani Joe Biden amelaani wimbi la mashambulio ya makombora ya Urusi yaliyoua takriban watu 38 nchini Ukraine kama ukumbusho wa kutisha wa ukatili wa Urusi, huku akiapa kuimarisha ulinzi wa anga wa Kyiv. Takriban 190 walijeruhiwa kutoka nchini, miongoni mwao wagonjwa katika hospitali ya watoto katika mji mkuu wa Kyiv siku ya Jumatatu. Haya yanajiri huku Bwana Biden akijiandaa kwa mkutano wa kilele wa NATO mjini Washington siku ya Jumanne. Rais wa Marekani alisema nyongeza zaidi ya ulinzi wa anga za Ukraine zitatangazwa katika mkutano huo. Viongozi kutoka mataifa 32 wanachama wa NATO, washirika wao na EU wanakusanyika kuadhimisha miaka 75 ya umoja huo. Bwana Biden alisema atakuwa akimkaribisha Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na viongozi wengine wa NATO. Mkutano huo utazingatia ulinzi na kuzuia katika muktadha wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Na nukuu akisema, tutatangaza hatua mpya za kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine ili kusaidia kulinda miji na raia wao kutokana na mashambulizi ya Urusi. Bwana Biden alisema hayo. Naendelea kusema, nitakutana na Rais Zelensky kuweka wazi uungaji mkono wetu wa Ukraine hauwezi kutetereka. Lakini Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia linakutana Jumanne kwa ombi la Ukraine. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio aliungana na maafisa wa nchi za Magharibi kulaani shambulio la kombora la Urusi dhidi ya Ukraine. Meya wa Kyiv Vitali alitangaza tarehe 9 Julai kama siku ya maombolezo kufuatia mashambulizi mabaya katika mji mkuu. Watu wawili walikufa wakati kombora lilipogonga sehemu ya hospitali ya watoto ya Okhmatdyt, kituo kikubwa zaidi cha watoto nchini Ukraine, na juhudi za kuwatafuta manusura chini ya vifusi ziliendelea hadi alfajiri ya Jumanne. Na Rais Zelensky amekuwa akizitaka nchi za Magharibi kuongeza ulinzi wa anga kwa miezi kadhaa huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi dhidi ya Urusi.